Kijana wenu katika utafutaji nimekuja tena hapa na leo na mchongo mpya kwa ajili yenu. Mchongo wenyewe uko hivi, nisikilize kwa makini mteja wangu wa maana. Bana, hapa kuna nyumba zinauzwa. Hizi nyumba nikihesabu kwa moja moja ziko nyumba sita. Ziko nyumba sita. Hii nyumba kubwa ina vyumba vinne, ina sebule, ina dining store pamoja na jiko. Mazingira ni rafiki sana mteja wangu. Nitakuonesha sample angalau niingie ndani uweze kujionea. Unaona eneo ni kubwa sana kwa wewe mwenye familia, watoto wanacheza, parking kubwa sana. Huu mchongo ni maalum sana kwa ajili yako mteja wangu unanifuatilia kila siku, ambaye uchoke na kazi zangu. Nyumba ya pili hapa, na kule nyuma kuna apartment ambazo unaweka wapangaji wakati wewe unaishi huku mbele, kule nyuma unaweka wapangaji. Apartment hizo hapo zipo nyuma. Hizo apartment za nyuma ziko tano. Ziko tano, zina vyumba viwili viwili, unaweza ukatia wapangaji, ukala kodi huku ukiendelea kuishi wewe mwenyewe mitaa ya mbele. Bonge la eneo mteja wangu, parking ile pale mbele, unapaki gari yako vizuri. Mazingira ni ya kishua sana, mtaani rafiki. Usisahau nyuma kuna apartment hizo hapo, ziko nne. Ziko nne, hiyo hapo ya tano, hii ya sita, na hii hapa ni ya saba ambayo nakupeleka nyumba ndani sasa ujionee tajiri. Hii ni dining, sehemu ya kupata chakula tajiri, unakaa na familia yako mnakula chakula. Sebule yake ni kubwa sana na ni ya kisasa, sio sebule kubwa tu, sebule kubwa pia ni ya kisasa tajiri. Unaona sebule ni kubwa sana, imetengenezwa design ya kisasa kabisa. Hapo unaweza ukala chakula, muda huo unajiangalia kwenye kioo.